Huyo mtumishi wa Mungu ambaye anakuwa mchungaji ambaye ndiye awabariki sana. Nimejaribu kuona katika dunia na kuchunguza, nikaangalia, nikakuta ili mtu uoe mwanamke ambaye ni mrembo sana duniani. Nikauliza watu mbalimbali, wakaniambia ya kwamba mwanamke mzuri anahitaji gharama. Kwa nini? Wakaniambia mwanamke mzuri anahitaji gharama. Nikauliza wajenzi ambao wanajenga nyumba nzuri, wakaniambia nyumba nzuri inahitaji gharama. Hata nyumba ambayo tunaiona hapa ikiwa mbele yetu, ukijaribu kuketi na yule aliyejenga hii nyumba atawaambia ya kwamba kulikuweko na gharama. Nikajaribu kuulizia wale waliosomesha watoto, hata mtoto kafika kwenye university akamaliza, nao pia wakaniambia ya kwamba tena ni wazazi, wakasema inahitaji gharama ili kusomesha. Kwa ufupi ni kwamba nikaona ili vitu viwe ya juu zaidi inaomba gharama. Ndiyo maana katika mikutano hii ambayo ilikuwa na mada kuu inayosema waabudu wa kweli, ninawakaribisha katika somo letu linalosema gharama ya Ukristo, wito kwa waabudu wa kweli. Nikakuta kwa kuwa kila kitu kinahitaji gharama, ili waabudu wa kweli wapatikane, nayo inaomba gharama. Acha niwaambie, mitambo yote mnayoiona na wale watu ambao tuliwaombea kutoka Kindu hadi hapa, ili waje hapa, iliomba gharama. Na ndiyo maana natamani nikuambie gharama hii ni haki yako kwa sababu ya neema ya Mungu. Gharama ni kitu kikubwa. Nimewaona waimbaji mashuhuri wakiimba kwa ajili ya neno gharama ya Ukristo. Watunzi wa nyimbo wanatunga nyimbo, wanasema juu ya gharama. Wanatunga nyimbo mbalimbali, wanasema juu ya gharama. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba gharama ya Ukristo ni zaidi ya mwanamke mzuri. Gharama ya Ukristo ni zaidi ya nyumba nzuri. Gharama ya Ukristo ni zaidi ya pesa, magari. Gharama ya Ukristo ni zaidi ya kile kitu ambacho tunakiona cha muhimu na cha maana maishani kwetu. Nikajaribu kutafuta kama gharama ya Ukristo ni zaidi ya kila kitu, nilinganishe nini na gharama ya Ukristo. Nikagundua ya kwamba gharama ya Ukristo ni zaidi ya cheo ulicho nacho. Gharama ya Ukristo ni zaidi ya nyumba uliyojenga, ya mashamba, ya nafasi unayoishikilia. Nilijaribu kuangalia nikaona watu wanaoshika Bible, Biblia takatifu, neno la Mungu. Nimeona watu wengi ambao utaona mtu anakamata Biblia yake anapotoka mashariki anaenda kusini akiwa na nini? Na Biblia. Nikagundua wengi ni matapeli, wana Biblia lakini kuisoma ni kituo cha polisi. Sikiliza, Biblia unayoiona ili ipatikane iliomba gharama. Walioandika Biblia ili Biblia ipatikane iligharimu maisha ya watu wengi. Nimejaribu kuona nikaona ya kwamba kuna watu ambao wanalala, wanaamka, wanashika Biblia, wanafungua makanisa, na nimewaona wengi watu wa Mungu ambao wamehubiriwa Na wako katika naweza kuita association, yani ma ASBL, ma association. Mtu analala tu anaona maisha yanakuwa magumu, anasema ya kwamba kwa kuwa watu wanapenda kudanganywa, natamani nijipatie mihela. Sijui kama mko mnanielewa. Natamani mkutano wa leo siku moja katika hii maneno uwe miongoni mwa wale ambao hawataendelea kudanganya. Nilikuwa nazungumza, nimeona watu ambao wanashindwa kufanya kazi, wanashika Biblia, wanalitangaza jina la Yesu, wanakamata ngoma, wanafanya ngoma mbalimbali, wanapiga. Unaona watu, unaweza kuangalia ibada ya ngoma, ibada ya ngoma inapita wakati mrefu, lakini wakati wa neno inakuja nini? Kidogo. Watu wanachukua neno la Mungu wanaifanyia chombo cha kuingiza kipato. Sikiliza wewe unayechukua Biblia, neno la Mungu, na kuitumikisha jinsi unavyopenda, iligharimu maisha ya watu wengi. Gharama ya Ukristo tuilinganishe na nini? Gharama ya Ukristo tuilinganishe na nini? Gharama ya Ukristo inaomba uketi na kupiga hesabu. Unaposoma katika kitabu cha Injili kama alivyoandika Luka 14 mstari wake wa 26 hadi 33, Yesu aliangalia wanafunzi, aliwaita wamfuate, lakini mwishowe akawaambia ya kwamba ukitaka kuwa mwanafunzi wangu, ukitaka kunifuata, chukua msalaba wako ndipo utanifuata. Gharama ya Ukristo ni nini hasa? Acha niwaambie kwa nini gharama ya Ukristo ina bei ambayo tutaigundua leo. Wewe unadhani kwamba kwa kuwa tunatangaza jina la Yesu hapa, unawaza kwamba ni kitu bure? Sikiliza, Injili tunayokuletea iligharimu maisha ya watu. Mahubiri unayokataa leo ambayo unacheza nayo iligharimu maisha ya watu. Kwa nini Injili, maisha ya Ukristo, waabudu wa kweli walazimishe gharama? Ona niwaambie, tunapoanza kutafuta gharama ya Ukristo ambao ni wito kwa waabudu wa kweli, nitapenda nikuambia ya kwamba wa kwanza aliyeingia katika shida ya hii gharama ili wewe uitwe mwabudu wa kweli ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, Biblia inaniambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16 ya kwamba alimuumba mtu kwa mfano wake, lakini huyo mtu akampa pumzi ya uhai, akampa vyote, lakini mwanadamu alienda mbali na Mungu. Ndipo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3:15 Mungu akasema, nitaweka uadui katikati ya wewe shetani na uzao wa mwanamke. Nikajiuliza nini maana ya hii maneno? Nani hasa zaidi adui ambaye angelipambana hii vita? Nikaenda kugundua ya kwamba kitabu cha Mwanzo 3:15 ambayo ni unabii ulikuja kutimilika kwa Injili ya Yohane 3:15 ambayo Biblia inasema ya kwamba kama hivyo Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa nini? Najaribu kuangalia katika mkutano, tunatamani Kibombo iokolewe, si vile tunaimba, si nyinyi mlitoka Kindu mkaja hapa. Natamani nione waliotoka Kindu ambao wana watoto wadogo. Jamani, naona wawili. Sasa wewe umeimba Kibombo, si umeimba Kibombo? Tunatamani huyo mtoto wako mlete hapa tumkate kichwa ili Kibombo iokolewe. Kati yenu ambaye yuko tayari mlete mpanga tukate mtoto kichwa ili Kibombo ifanye nini? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari jamani? Hakuna mtu katika mkutano. Je, kuna mtu ambaye yuko tayari kutoa mwanao wa pekee? Hakuna. Je, majirani mko na mtu? Nimeuliza swali mahali pengi, nimepita na hili somo sijawaiona. Kwanza acha niwaulize, nani ambaye yuko tayari yeye tumuue kwa ajili ya wengine? Sijawahi ona. Sikiliza nikwambie, kwa nini Yesu ni wa maana.
Kwanza aliyetupatia uzima pale Edeni ni yeye. Hakuna malaika anayekuwa na uwezo wa kutupatia uzima wa milele, ni yeye yule yule. Badala ya kutupatia uzima tukacheza nayo tena, yeye yule yule akasema ya kwamba bila mimi mwanadamu hataishi. Mkae, kwa sababu wito ulikuwa mlete mtoto akatwe kichwa. Kama unakatana na huyo mtoto wako, sikia Injili ya Yohane 3:15 inasema ya kwamba kama ile Mungu alivyopenda nini, hata akamtoa nani, ili kila anayemwamini asifanye nini, ili apate uzima wa nini. Nikagundua ya kwamba nini hasa bei ya uzima wa milele. Kumbe bei ya uzima wa milele ni mahesabu iliyofanyika mbinguni. Acha niwaambie, baraza ya mbinguni pia ilikaa. Mungu akasema ni lazima mwanadamu aokolewe. Nani atakwenda kwa ajili yetu? Hakuna. Mungu aliangalia malaika, malaika walinyamaza kimya. Akaangalia maserafi walinyamaza kimya. Unajua mbinguni kuna malaika wa mabawa mawili na kuna malaika wa mabawa manne, wote walinyamaza kimya, hakuna aliyekubali. Lakini Mungu peke yake, Yesu Kristo, akasema mimi nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu ni wa maana maishani kwako? Kwa sababu peke yake ndiye aligharimu maisha yake. Imagine mtu ambaye ni muumbaji, ambaye pumzi. Natamani ninyi watu mnione, mnitazame vizuri. Naomba mnione. Mnanitazama? Mimi navaa kama general, si vile? Nimevaa kama kamanda mkuu, si vile? Je, niko tayari kati yenu hapa umoja anitemee mate? Naweza kukubali mimi? Nani alikwambia kwamba nitakubali? Pima. Pima. Tuko pamoja? Sasa jaribu kuwaza Mungu aliyeumba viumbe alivyoviumba, ambaye uwezo uhai wa viumbe viko mikononi mwake, akajishusha, wakaja wakampiga, wengine wakamtemea mate. Hiyo haitoshi. Kama mtu akitoka uchi hapa, sawa, hata mchungaji atoshe manguo yote akuje hapa, nani atakaa? Si mtamuita mwenda wazimu? Mungu wa mbinguni alipovaa mwili akakubali kutembezwa uchi, wakampiga mawe Yesu wangu. Nikaona Biblia inasema ya kwamba alishikwa kama mnyang'anyi, alishikwa kama mwizi, kama kondoo apelekaye machinjoni, yeye ambaye ndiye muumbaji. Kitabu kile cha Yohane 1:1 nasema hapo mwanzo palikuwako neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa nani? Alikuwa nani? Akakaa kwetu, tukaona utukufu wake. Imagine Mungu muumbaji, walimkokota, wakampiga, wakampiga, wakamdharau, wakamtemea nini? Mate, wakamshutumu. Haya yote ni kwa nini? Gharama ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote ni kwa ajili ya nini? Gharama ya nini? Nikaangalia nikagundua ya kwamba hakuishia pale. Natamani niwaoneshe katika siku ya leo, muone namna gani Ukristo unaocheza nao, ambao leo watu wanakutangazia, wanakuhubiri na wewe unadharau, ili gharimu mamilioni ya watu. Acha niwaambie, kuna wale waliokuwa na nyumba zao, waliokuwa na familia kama wewe, ambao waliacha miji na vijiji wakaenda porini, waliingia katika mapango, wakaenda kujificha, walikaa kule, waliacha kila kitu ili wewe na mimi tupate uzima wa milele. Gharama ya Ukristo iligharimu maisha ya Mungu peke yake. Ndio maana wale ambao wanasema kwa nini Mungu aliyeumba afe msalabani, hiyo ndiyo inaitwa upendo. Hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo inaitwa upendo ambao kwa shetani hautaipata, ambayo kwa jamaa yako hautaipata, hata bibi yako anakupenda namna gani. Tuko pamoja? Mtu mmoja aligonjeshwa mnamo mwaka, aligonjesha Bwana muda wa miaka 10. Muda wa miaka ngapi? Pale katika miaka tano tano ya mbele alikuwa akivumilia, lakini ilipofika miaka 5 ya kufuata, tunaelewana, Alikuwa anaanza kumwangalia. Unajua ombi ya huyu mama ilikuwa ni? Alikuwa anaanza kuomba huyu bwana si akufe. Hata mwanamke unayemtamani, unayefikiri kwamba anakupenda wewe, gonjwa kwanza hata mwaka ngapi kama ataomba divorce. Si mko hapa wapendanao, tupo, si mnajua tunapendana. Hata nikwambie, yupo Mungu ambaye peke yake neno Yesu kutoka juu kuja kuvaa mwili, hiyo inaitwa upendo. Wale ambao watakwambia namna gani Mungu anaweza kufa msalabani, kwa lugha nyingine waambie hiyo ndiyo maana ya neno nini? Lugha ya upendo wa Mungu ni upendo ambao shetani mwenyewe alichangarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokwenda jangwani kwenda kujaribiwa, ukisoma historia ya Biblia vizuri, shetani alipokuwa alikuwa anatumia neno kama wewe ni mwana wa nani? Alikuwa ajui huyu ni nani, huyu ni nani? Ni yule aliyetuumba na wewe. Kristo ndiye ana uzima, na unapomkubali leo, acha nikuambie, gharama aliilipa tayari. Nikajaribu kuangalia, nimejifunza historia ya Ukristo, nikaona kwanza Kristo mwenyewe alichukua wanafunzi wake ambao ni tenashara. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Mnaweza kusema 10 na ngapi? Wengine 10 na ngapi? Wengine makumi thelathini vile. Acha niwaambie, wale 12 aliyowachagua waliitwa tenashara. Nimejifunza kitu, hata wewe unayedanganywa leo. Nimeona watu ambao wanasema ya kwamba nina kanisa yangu, nina kanisa. Aliyelianza alianzia wapi? Mtu kalala, kalamka, kasema ya kwamba Baba amenionyesha, nimekuwa nabii, nimefungua kanisa, hii ndiyo nabii. We nani? Sikiliza nikwambie, hii injili unayochezea, unaodanganya nayo watu, na wewe mtu uko hapa unadanganywa, ili gharimu maisha ya wanani. Kuna wale waliowakuta wakivua samaki, kuna wale waliowakuta wakivua samaki, akawaambia nifuate, wakamfuata. Kuna wale wakina Mathayo ambao walikuwa wakitumika kwenye deshe hii ya zamani katika nafasi ya miela. Leo wakimpatia kazi kwenye DGDA, kwenye DGI, utakataa? Alimwambia tu nifuate. Gharama ya Ukristo iliacha wengine waache makazi yao kwa sababu walichagua kitu cha muhimu zaidi. Sasa sikilizeni, napojifunza historia nimegundua ya kwamba wako wengi waliopoteza maisha, wako wengi waliouawa kwa ajili ya gharama, kwa ajili ya wokovu. Nenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume haraka, mpatie mzee microphone. Nenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14 mstari wa 22, 22. Mchungaji soma kwa haraka, Matendo ya Mitume 14 mstari wa 22.
14:22.
Soma, inasema nini?
14:22.
Inasema nini?
Nasema
Ndio,
wakisimamisha nafsi wanafunzi na kuwaonya wakae katika imani na kuwaambia ya kama kwa mateso mengi,
ndio, ndio, ndio. Nakuambia ya kama asema kwa nini? Kwa mateso mengi. Wewe unachezea Injili. Acha nikuambie, nimewaona watu ambao wamekamata Ukristo kama nguo. Mtu analamka. Wale ambao wanasema sisi tunaingia Jumapili kanisani, si ni vile mkiita Jumapili siku ya ngapi? Ya Bwana, iti kitu nini? Hata wewe na nini wa Sabato? Nimeona kuna mtu ambaye kaamka asubuhi kavaa Ukristo, jioni kavaa nini? Ukristo sio vazi. Ukristo sio vazi ya kuvaa na kunini. Unaona wale ambao ni waimba kwaya, ukimwangalia siku ya ibada yuko kama malkia, yuko kama Bikira Maria vile wengine wanaimba, tunaelewana? Lakini kati ya juma kutana naye, piga picha huyo, mlinganishe na yule wa kanisani, tofauti. Ukristo sio nguo. Ukristo ambao unacheza nayo iligharimu maisha ya watu. Mtume Paulo iko anatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba inabidi kuteswa. Maliza hiyo andiko.
Kwa mateso mengi
Asema kwa mateso mangapi?
kwa mateso mengi imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Asema imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa mateso mangapi?
Mengi.
Kuna wengine ambao wako na kataa, walishaamini lakini wako nasikia haya.
Ndugu yangu, linganisha gharama iliyotolewa ili uokolewe na haya unayoisikia. Kuna wengine ambao wanasema mimi kwa sababu mnajua na kuweka mwalimu kwa hiyo kanisa. Mtu kachukua jina ya yule aliyelipa bei ghali anaichezea, na wewe juu ya kazi ya walimu unakataa kumkubali Kristo. Wengine watasema baba yangu mzazi, wengine watasema mama yangu mzazi. Acha nikuambie, ukiamini na kubatizwa leo, hata kukata shingo, tunaelewana? Hata kukata nini? Hata akikukata shingo, sikia nikwambie, Biblia neno la Mungu liko na jina. Neno katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 20 mstari wake ni wa 4.
20 wa Yohana mstari wa 4 nasema, nikaona viti vya ufalme.
Inasema nini? Anasema nikaona viti vya ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waliopoteza maisha, kwa nini walipambana? Kwa nini hawakurudi nyuma? Kwa nini walisongamana? Kwa nini waliendelea mbele? Hata waliwadharau wakaenda mbele. Kwa nini? Asema nikaona viti vya ufalme. Nenda.
Nikaona viti vya ufalme, nao wakakaa juu yao,
Ndio. Asema huyu Yohana aliona viti vya ufalme na wakaketi juu ya viti. Ni wanani walioketi juu ya viti? Ndio
nao wakapewa hukumu.
wakapewa hukumu.
Nikaona roho zao waliokatiwa vichwa kwa ajili ya Yesu,
Asema nikaona roho zao waliokatiwa nini?
vichwa,
Vichwa. Injili unayocheza nayo, ukweli unaochezea leo, unaokataa leo, waimbaji wanatunga nyimbo nyingi kwa ajili yako, lakini wewe unadharau. Iligharimu vichwa, hapana kichwa. Kichwa moja, kichwa mbili, kichwa tatu, kwa wingi inaitwa nini? Swahili ya Manyema mngeita nini? Mabichwa. Tunaelewana? Ama vikichwa, si ni vile? Asema nikaona vichwa vya wale waliokatiwa vichwa, wale waliokatiwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda, gharama ya Ukristo. Ndiyo.
na kwa neno la Mungu,
Na kwa neno la Mungu unaochezea leo,
na hao wasioabudu yule nyama
asema wale walioitwa, asema waliitwa watoke, ndiyo,
wala sanamu yake, wala hawakupokea ile chapa katika vipaji vyao
wala salamu yake, wala waliopokea chapa, ndiyo, endelea,
wala katika mikono yao, wakakuwa hai, nao wakatawala pamoja na Kristo miaka
ndiyo, wakakuwa hai. Asema wakatawala pamoja na Kristo miaka ngapi?
1000.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie ya kwamba ijapokuwa walikatwa vichwa, ijapokuwa hata leo, hata ukija hapo unikate kichwa, acha nikwambie, mimi nimejitoa nikwambie, gharama ya Ukristo ni zaidi ya kila kitu.
Amina.
Nilijifunza historia ya Ukristo. Katika historia ya Ukristo, acha niwaambie hawa mitume jinsi walivyokufa. Kuna wengi je, kunaweza kuwa Mathayo katika mkutano ambaye ni Matie? Je, Matie yupo? Kuna Matie mkutano? Hakuna Matie, tuna Luka. Hakuna Liki hapa, kuna Jean. Jean yuko hapa, kuna Andre hapa. Kuna Tomaso. Si mnapenda kujipanga sana hii majina. Sikiliza nikwambie, hawa ambao wanaitwa wa Yohana, wanaitwa wa Yakobo. Sikiliza jinsi walivyoteseka. Acha tuangalie huyo ambaye anaitwa Yakobo mwana wa Zebedayo. Huyo ambaye anaitwa Yakobo mwana wa Zebedayo alikuwa miongoni mwa wale tenashara ambao waliitwa na Kristo muda wa miaka 3 akiwaambia, enendeni mkawafanye mataifa mangapi? Mataifa yote kuwa wanafunzi. Hawa aliyowaambia katika kitabu cha Luka tulichokisoma ya kwamba mkitaka kunifuata kila mtu achukue msalaba. Kwa nini wachukue msalaba? Ili wewe upate injili leo. Yakobo mwana wa Zebedayo, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 2, huyu ambaye anaitwa Yakobo mwana wa Zebedayo, yeye alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wa kwanza kuchinjwa. Wanatuambia kwamba alikuwa ni mvuvi kabla hayakutana na Kristo, lakini aliacha. Wanatuambia alikuwa kiongozi mkuu wa kanisa, aliyekuwa mzee wa kwanza wa kanisa. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba Petro, si kuna makanisa yanayosema ya kwamba Petro ndiye nani? Ndiye jiwe, si ni vile? Acha niwaambie, aliyekuwa mzee wa kanisa wa kwanza, mkuu wa kanisa haiko Petro. Ni nani? Yakobo. Huyu ambaye alikuwa Yakobo, historia inatuambia kwamba utaenda katika kitabu cha Matendo Mstari wa pili, huyu kwa oga ya Herode alisema kwa kuwa Yakobo ndiye anasimama na kuliendeleza hiyo jina ambayo hatutaki lisikilike. Wakamkamata Yakobo, wakamkamata Yakobo, wakakamata kisu, wakachinja. Gharama ya Ukristo. Yakobo akafa. Hata kama alikufa, alikuwa anasema, unajua katika historia wanatuambia Yakobo wakati walikuwa wanakamata kisu wanasema tumchinje. Alikufa na iko anataja jina la nani? La Yesu. Akasema hata mniue, hata mniue, wako wengi ambao watakuja nyuma yangu. Kuna mwingine ni Mathayo. Huyu Mathayo ambaye alikuwa mlipisha kodi, msikie jinsi alivyokufa. Mojawapo ya watu walioleta injili Afrika, Mathayo iko miongoni. Huyu Mathayo alileta injili Afrika, maeneo ya Ethiopia. Historia inatuambia kwamba huyu aliuawa kwa upanga. Wanatuambia kwa Wadesi, ambao Wadesi ndiyo jina ya Ethiopia ya zamani. Huyu ambaye anaitwa Mathayo walimkamata, wakafanya nini? Huyu walikamata mpanga wakampiga. Baadaye kidonda kikubwa ambacho huyu Mathayo alikuwa nacho hakukuweko dawa. Badala ya hicho kidonda ambacho hakikupata dawa, Mathayo akapoteza maisha. Hata kama walimwambia Mathayo, Mathayo, unatamani tukupe dawa, kana jina la Yesu. Mathayo akasema hata nikifa, yeye ana uwezo, ana funguo ya kusema, fanyeni mtakachokifanya, mimi nitatangaza jina la Yesu Kristo. Mathayo akafa huko Ethiopia, wakamuua Mathayo. Acha tuangalie mwingine. Mwingine anaitwa Marko. Huyu naye ni nani? Wanatuambia kwamba huyu alifariki kwa Alexandria, Misri ya sasa, toujours Afrika, katika maeneo ya huko Egypt ya leo. Wanatuambia huko Misri. Huyu ndugu yetu Marko naye wanasema ya kwamba Marko alifanywa nini? Asema Marko walikamata farasi. Haleluya! Mnaona pikipiki? Wangapi wanajua pikipiki leo? Wangapi wanajua pikipiki? Pikipiki ni ile, lakini zamani wao hawakutumia magari kama tunavyojua. Zamani wao walitumia farasi, wakakamata mtu. Mnaona treni? Mnaona treni na hii pikipiki? Tukukamate, tukufunge kamba, kisha tumwambie dereva wa pikipiki anyonge pikipiki azunguluke nawe na wewe katika mji wa Kibombo. Je, utapona? Huyo ambaye anaitwa Marko walimfunga, walikamata Marko wakamfunga kwenye farasi, wakamwangusha vibaya, hakupata msaada. Mwisho huko Alexandria Marko akapoteza maisha. Gharama ya Ukristo. Haya yote kwa nini Marko? Wanamwambia Marko, si ukane jina. Marko alisema ni lazima injili ihubiriwe, na leo imefika Kibombo. Gharama ya Ukristo. Acha tuangalie mwingine. Mwingine ni Yakobo. Mnajua kulikuwa wa Yakobo wawili katika wanafunzi wa Yesu. Huyu Yakobo alikuwa kiongozi huko Yerusalemu. Wanatuambia naye Yakobo aliuawa namna gani? Acha tuone. Naponukuu maneno inasema ya kwamba alitupwa kutoka juu kabisa ya mnara. Yakobo alipoteza maisha. Hiyo mnara ambayo mnasikia, ambayo shetani alimnyangua Yesu juu. Alimnyangua Yesu wapi? Akasema ukijitupa, Bwana amesema atatuma malaika kufanya nini? Kukulinda. Hiyo ndiyo mnara, sawa vile hiyo antena mnayoiona. Wakamate mtu wamnyangule kule, kisha wamtupe wapi? Wamtupe chini. Walimnyangua Yakobo juu zaidi ya kinara. Walipomnyangua juu zaidi wakamwachilia akaanguka chini. Walipogundua ya kwamba hajakufa vizuri, wakaenda kummalizia. Yakobo akapoteza maisha. Mwingine ni Luka. Huyu Luka alikuwa akifanya kazi yake vizuri. Ukisoma historia vizuri, hautaenda kukuta ya kwamba kwenye Luka alikuwa miongoni akifuatana na Yesu kuna kule. Luka ni miongoni mwa wale waliokuja kuamini baadaye. Sasa Luka yeye ilikuwaje? Yeye alikuwa na kazi ya kuwa mganga. Ndiyo maana mnasikia ya kwamba anaitwa mganga nani? Mganga Luka. Wanatuambia Luka alipokuta ya kwamba ili injili ni ya kweli, alishika neno la Bwana. Luka alifanya nini?
Luka aligongwa huko Ugiriki. Hii ni kama walimkamata Luka, wakamwambia Luka, kama hutaki kukana jina la Kristo tutakuangamiza. Luka akasema niko tayari, mnikonge, mniue, mnifanye chochote, lakini lazima jina la Yesu litahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kataa, wewe simanga, lakini ile jina tutaifanya nini? Tutalitangaza. Luka alibaki katika msimamo, aligongwa huko Ugiriki akafa. Luka alikufa kifo kibaya. Mwingine ni Yohana. Huyu Yohana ambaye tunamjua vizuri ni mojawapo ya wana wa Zebedayo, na ndiye aliyeandika kitabu cha Ufunuo, na ni mojawapo ya wanafunzi ambao ukisoma yule mwana anaitwa anatambulika katika Biblia mwanafunzi aliyependwa na nani? Na Kristo. Namna gani Yohana aliuawa? Kwanza walimkamata Yohana wakamfunga huko Roma, Italia ya sasa. Walimkamata Yohana wakamfunga. Bwana Yesu asifiwe. Wakakamata pipa la mafuta, ngungulu kwa katika Kiswahili ya huko. Wangapi wanajua ngungulu? Wangapi wanajua moto? Wakakamata mafuta, wakachemsha, wakachemsha mafuta, wakakamata mtu, hapana nyama. Tunayoikaanga ni nini? Tunakaanga nini? Jamani, simujibu. Mko hapa, mko hapa. Shetani amewamiliki, amewamiliki. Wangapi walishawahi kukaanga hapa? Mlishawahi kukaanga kambili? Mnajua kambili hiyo inafuatana na si vile ndio vile inafanyika. Sasa walikamata pipa la mafuta wakachemsha mafuta, mafuta ikachemka. Ilipochemka wakakamata mtu mzima anayeitwa Yohana wakamtia ndani ya nini?
Ya mafuta.
Ndani ya ngunguli ya mafuta. Walipomtia mle, msikie kilichotokea. Walipokuwa wanamgeuza kama nyama, wakamtosha ndani, akawaambia ya kwamba hata mnifanye vile, nipo na injili nitaifanya nini? Wakashangaa wakasema, huyu tumfanye nini? Ndipo wakaenda katika ziwa la Patmo. Hiyo kisanga ambacho mnasikia Patmo ni kisanga ambacho walikuwa wanakamata wahalifu, wale watu ambao leo tunaweza kuita kifo cha nini, kifungo cha kifo, condamné à mort. Wakasema huyu tunamtia katika kisanga. Sasa kule ndiko atakapokufia, hakuna kumpelekea chakula wala kitu chochote. Alipokuwa katika kisanga cha Patmo, anaangalia huku hakuna mtu, anaangalia huku ni maji, anaangalia huku ni maji. Katika hiyo wakati ndipo Mungu akamtokea kupitia malaika Yohana katika kisanga cha Patmo, akaandika kitabu cha Ufunuo. Ndiye yule ambaye anajulikana kwamba alifariki kwa uzee. Walipomshindwa kwa pipa la mafuta, walipomshindwa kwa kile kisanga cha Patmo, wakamwacha. Ndiye mwanafunzi mmoja wa Yesu aliyebaki, na alikuwa askofu, alikuwa mtu aliyetangaza Injili katika Uturuki, Adesa zamani, lakini leo inaitwa Uturuki. Uturuki ni nini kwa Kifaransa? Turki. Haleluya, haleluya! Ndiye mwanafunzi pekee aliyebaki ambaye alibaki bila kuuawa kwa sababu walishindwa. Mwache tumwangalie mzee ambaye anaitwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Wanatuambia kwamba huyu Petro naye walifanya namna gani? Asema huyu alipata adhabu ya kifo cha msalaba. Mnajua Petro alikuwa anajiweka mbele mbele. Tena mnakumbuka baada ya kufufuka kwa Kristo, Yesu alimuita Petro mara ngapi? Petro, kama unanipenda lisha kondoo. Lakini mbele ya kumkana Petro alimwambia Yesu, wote watakimbia, lakini mimi niko tayari kufa nawe katika nini? Katika msalaba. Acha, kuna maombi ingine tunayoiomba leo yanatukia na ujue. Haleluya, haleluya. Petro walimkamata, walipomkamata Petro, walimkamata Petro wakamwambia Petro, wewe leo tutakuua. Historia inazungumza ya kwamba huyu Petro walipokuwa wanafukuzana naye, tunaelewana? Petro aliangalia, si mnajua ni mzee wa kukana, si ni mzee wa kukana kwanza. Petro akaangalia, akawapigia mahesabu, akawaangalia, akawatazama, Historia inasema Petro akasema hapaikaliki, mimi bado ningali naomba ya kufanya nini? Ya kuishi. Petro akaanza mbio, akaanza nini? Asema alipokuwa anakimbia, ndipo kule mbele akaona kama picha ya Kristo anamchomokea, anamwambia Petro, nirudi tena msalaba, nife mara ya pili. Petro akasimama akawaambia waliokuwa wanamfukuzia, waliokuwa wanamkimbiza, njoni mnikamate, mfanye mtakachokifanya, lakini sitaki tena Yesu afe mara ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wakamkamata Petro wakasema, huyu ndiye aliyekuwa anajiinua sana, tutamsulubisha kama tulivyomsulubisha bwana wake. Walipomkamata Petro ili wamtie msalaba, Petro akawaambia, mimi ni mdogo sana kuliko yule, sistahili kufa kifo kimoja naye. Mimi mgeuzeni kichwa changu chini, miguu iwe wapi? Wakakamata Petro wakamtia kwenye msalaba, asema yeye peke alijiombea. Wakamtia kichwa chini, wakatia miguu juu, wakamsulubisha Petro, akapoteza maisha. Gharama ya Ukristo, injili unayoikataa, injili unayochezea, iligharimu maisha ya mitume, iligharimu. Tuangalie mwingine anaitwa Bartolomayo. Huyu Bartolomayo, historia inatuambia nini? Wanatuambia pia alijulikana katika jina la Nathanaeli. Mkisikia Nathanaeli na ndiye Bartolomayo, ule mnasikiaga Nathanaeli na ndiye Bartolomayo. Huyu naye ilikuwaje? Wanatuambia kwamba alikuwa ni misionari huko Armenia, Asia ya sasa, kule ndiye alienda kuhubiri. Asema alishuhudia Yesu huko Uturuki, tena alitangaza. Wanatuambia aliuawa kwa kupigwa fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkamata, wakamlalisha Nathanaeli, wakaanza kuchapa fimbo, wakampiga fimbo. Wanamwambia Nathanaeli, uko tayari kukana jina la Bwana? Uko tayari kumkana huyu Kristo ili uendelee kuishi? Nathanaeli akawaambia, kwanza hata maumivu siyasikii, fanyeni mnachokifanya, pigeni fimbo mnayoipiga. Ameniahidi kwamba hii mwili, kadiri mtumishi wa Mungu alivyokuwa anahubiri, hii lazima hatutaenda mbinguni, hatutaenda mbinguni na hii mwili. Haleluya! Nathanaeli alisema pigeni fimbo, fanyeni mnachokifanya, injili nitaitangaza. Wakapiga fimbo. Wanatuambia ya kwamba Nathanaeli walimchapa fimbo, akagoma kuacha, akasema Yesu asifiwe. Kwa fimbo Nathanaeli ambaye anaitwa Bartolomayo akapoteza maisha. Gharama ya Ukristo. Huyu ni Bartolomayo. Tuangalie mwanafunzi mwingine aliyeitwa Andrea. Andrea naye ni namna gani aliuawa kama Petro? Wanatuambia kule Ugiriki, huyu naye alisulubiwa kwenye msalaba katika umbo ya X. Unaona X? Ni kwa sababu mchana hatuna namna gani ya kuproject, mngeona picha ya namna gani walivyouawa. Huyu Andrea naye walimkamata, walimuua kama Petro, walimuua kama Petro, walimtia naye msalabani, lakini katika msalaba ambao ulikuwa na alama ya X. Wanatuambia huyu walimwambia ya kwamba Andrea, uko tayari kuuawa? Andrea akasema kwanza hata sijui. Akaendelea kupaza sauti, ainuliwe Yesu mkombozi wa ulimwengu. Karama ya Ukristo. Andrea akapoteza maisha. Mwingine ni mzee Tomaso, kusadiki kwa Toma. Haleluya, haleluya! Kusadiki kwa nani? Tuangalie wangapi wanapenda wajue huyu Toma alienda ubiri wapi kwanza. Si mngelipenda sana pa. Acha niambie, ndio maana mimi mchungaji natamani niende mbinguni. Tunaelewana? Nimuulize Toma, Toma, ilikuwaje kwako? Namna gani ilikuwa namna gani kwanza Toma? Nimuulize Toma. Haleluya. Hautamani kufika mbinguni muulize Toma jamani. Wangapi wanapenda wamuone Toma? Mnapenda muone Tomaso? Tomaso alienda India. Katika India mji ambao alihubiri ilikuwa inaitwa Chennai katika kipindi chile. Wanatuambia sasa, asema India sasa, huyu ambaye ni Tomaso aliuawa kwa kupigwa mshale. Mnajua mshale? Mshale leo mishale ingali. Alipokuwa asikii. Mnajua kule India inajulikana vizuri katika historia ni watu ambao wanajua kupiga nini? Mshale. Walipomkataza asikii.
Anaenda huko anahubiri. Na mnajua leo Wahindi ni mojawapo ya makanisa ya tamaduni ambayo ina hali yake, kwa sababu Wahindi hawakule nyama, mbuzi wanaweza ita Mungu. Tunaelewana? Wao wanafikiri imani ya Wahindi inafundisha ya kwamba watu wanaokufa sawa huwa ndio wanakuja kupitia nyama. Mnasikia vile wanasema? Asema kuna hiyo wanaita reincarnation. Sasa huyu Tomaso alipokuwa anahubiri kule India walimkataza. Sasa kwa kuwa alikoma kusikia, wanatuambia na umishonari wake ya kuanzia kanisa kule, walikamata mshale wakamweka pale, wakalenga shabaha, wakamtoboa Tomaso, ambaye tunasema leo kusadiki kwa nani? Kwa Toma. Mnakumbuka huyu Tomaso alikuwa anasema baada ya Yesu kufufuka ya kwamba mimi sitasadiki kama sijagusa nini. Alipogusa alipiga magoti. Ndiyo miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambaye alishuhudia ya kwamba Yesu ni Mungu. Haleluya! Ndiye aliyesema Bwana wangu na Mungu wangu. Walipompiga mshale akasema hata mnipige mshale bado nitaendelea kuitangaza nini? Injili, kwa sababu siwezi kamwe kumwacha Yesu. Wewe unasubiri nini? Acha tuone mwingine. Tuone mwingine. Mwingine ni Yuda. Huyu ni Yuda ambaye aliyeitwa Tadeo. Huyu ni Yuda aliyeitwa Tadeo. Badala ya Tomaso kuna Yuda. Huyu Yuda naye ni tofauti na yule Yuda ambaye mnajua Iskarioti. Huyu naye alipigwa mshale ubavuni, naye walimpiga mshale hapo. Yuda aliyeitwa Tadeo, na yeye walimwambia kana imani, akasema siwezi kuikana imani, naye aliuawa. Mwingine ni Yuda Iskarioti. Mnajua Yuda Iskarioti yeye alikufa kifo kibaya. Nataka niwaambie kitu. Yawezekana katika maisha yako umewahi kufanya makosa. Nimewaona wengi mkanisa, ukiona mtu anafanya vitu vibaya, anachokifanya ni nini? Kama alikuwa na tabia ya kukaa katika hiyo kiti cha kwanza, sawa? Pole pole anaenda katika kiti cha pili, na hivi kiti cha tatu, na hivi ataanza kukaa katika kiti cha wapi? Mwisho ataanza fanya juma moja, juma mbili, hataonekana wapi? Msikie, ni heri kuwe kama Petro. Hata kama Petro alimkana Yesu, alitubu na akarudishwa. Lakini Yuda aliona kweli alifanya dhambi, lakini badala ya kushuka Kalva, Yuda alijinyonga. Yuda Iskarioti aliyemhusisha Yesu kwa vipande 70. Leo nimeona watu kusalitiana leo haiombi kitu. Haleluya. Kwenye sisi tumetembelea huku maeneo ya Goma, tumeona pusi, panya. Acha pusi. Mnajua panya? Watu wanaweza acha panya pale, lakini mtu anafanya nini? Watu hawana tena thamani. Lakini acha niwaambie, hii yote ni tabia ya usaliti. Nimeona huku watu kusalitiana. Utaona saa yote hauna habari, fulani ameniambia, hauna habari, fulani ameamini, hauna habari. Kyako nini?
Amina.
Napenda Kiswahili cha kama ni Kiingereza, kama ni Lingala, Wakongomani mnasema lobele, lobele, kinywa upupu, kinywa upupu, kinywa pomboli. Asijue niseme nini. Ni kusema huyu Petro, huyu nani? Niko nasema Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti yeye kwa nini alimuuzisha Yesu? Alikuwa anaamini ya kwamba Yesu ana nguvu. Alijua ya kwamba hata wakimkamata Yesu, tunaelewana, atazikulia tu hiyo vipande makumi nini. Sasa ndio maana Yuda alipoona wanaanza kumpiga Yesu, wanampiga, niliwafundisha gharama aliyoianzisha ni Yesu pekee. Alipoona wanampiga Yesu, wanampiga mateke, wanampiga marungu, Yuda akasema hapana, kamateni vipande 30 mumwache. Akamwombea Yesu msamaha, akamwombea Yesu msamaha. Hakujua ya kwamba Yesu alisema ole kwake amsalitie mwana wa nani? Ni heri asingelizaliwa. Wewe unayekuwa na tabia ya kusaliti wengine, kitakachokupata ni kile cha Yuda. Wengi nimewaona waliokuwa na tabia ya kusaliti wengine wanakufaka kifo kilini. Wewe endelea kusaliti wengine, wewe ni ukoo wa Yuda, kitakachokupata hutasahau. Ule ni Yuda Iskarioti ambaye baadaye alikuja kwa huyu ambaye anaitwa Matias.
Bwana Yesu asifiwe. Aliyemkomboa Yuda anaitwa Matias. Huyu naye mwanafunzi ambaye aliteuliwa badala ya Matias, wanatuambia ya kwamba huyu Matias aliyekomboa Yuda alikufa kifo kigani? Asema Matias walimkamata. Walipomkamata Matias, walimwambia Matias, lazima uikane imani. Matias akagoma, akasema siwezi kuikana imani. Wakakamata majiwe wakamweka pale kama nyoka. Unaona jinsi tunawaka nyoka. Wakakamata biriki, wakakamata majiwe, wakaanza kupiga, wakapiga kichwa, wakapiga kichwa. Mwingine akatafuta jiwe kubwa akaja kuiachilia juu ya kichwa cha Matias. Matias akapoteza maisha. Mwingine ni Mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mtume Paulo ni mmojawapo ya mitume waliokuja miaka mingi baada ya Yesu kwenda mbinguni. Wanatuambia huyu pamoja na wale wanafunzi 12 walitangaza Injili, lakini yeye hakuhesabiwa katikati ya mojawapo ya wanafunzi 12. Lakini yeye tunajua ya kwamba ni miongoni walioteswa chini ya utawala wa huyu aliyeitwa Nero. Nero huko Roma. Wanatuambia kwanza, kabla ya kumuua walimweka kifungoni. Alifanya miaka mingi kifungoni. Huyu alinishangaza sana. Sikiliza, alipokuwa yeye jela akaandika waraka, vitabu ambavyo mnavyovijua. Mojawapo ya vitabu alivyoviandika akiwa gerezani, kuna kitabu kimoja cha Warumi. Haleluya! Akawaandikia wa nini? Unasoma kitabu cha Warumi, alikiandika Paulo akiwa gerezani. Unasoma Wakorinto, aliandika akiwa gerezani. Unasoma Waefeso, aliandika akiwa gerezani. Unasoma Wakolosai, aliandika akiwa gerezani. Unasoma Wathesalonike, Timoteo aliandika akiwa gerezani. Acha niwaambie tu kisa cha Wathesalonike. Mchungaji ulitufundisha kitabu cha Wathesalonike 4:15 hadi 18 kama sidanganyiki, ambayo inaanza yeye akiwa kifungoni. Naomba mtazame kama uko nami nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya nini? Wito wa waabudu wa kweli. Asema huyu Paulo anaandika hii maneno katika kitabu kile cha moja cha ni mbili wa Tesalonika, moja wa Tesalonika, mbili wa Tesalonika. Asema hatutaki mukose kujua habari zao waliolala wapi? Mavumbini. Msome hiyo kitabu kwanza, muisome. Chukueni maiki jamani, tunataka kumaliza na tuko tunaenda tukuambia ya kwamba haya yote walilipa bei ya gharama ya wewe kuokolewa.
Wathesalonike wa kwanza 4:13 nasema, lakini ndugu
Wathesalonike wa kwanza, twende polepole. Wathesalonike wa kwanza 4:10 na ngapi?
tatu.
13. Soma, sikilia.
Lakini ndugu, hatutaki msijue.
Oh, twende polepole. Mnajua kuna wakati fulani Paulo akiwa na Sila gereza, si mnajua hiyo? Si mnajua gereza lifungukaka? Sasa kuna waandishi wa historia wanaosema walimtia pingu kwa sababu walijua huyu ni mzee ambaye saa ni saa gereza inaweza kuwa nini? Tunaelewana? Akiwa kwenye pingu akaniambia mletee karatasi niwatie watu wa Mungu matumaini. Akakamata karatasi akiwa gerezani. Unajua mtu anapokuwa gerezani sio anakunjama hivi jamani, anakunjama hivi, anaandika, soma.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala.
Lakini ndugu, asema hatutaki mkose kujua nyinyi ambaye mmepoteza wachanga, watoto wa baba. Mimi ninavyozungumzia hapa nina habari ya kilio. Haleluya!
Amena.
Nina habari ya nini? Niko na moyo hapa wima, nimepoteza mpendwa, hata niko nawatangazia. Haleluya. Nina ujasiri lakini nimepoteza mtu mzima. Na hivi niko nawaambia wako wanamzika. Lakini faraja yangu ni nini? Hata kama nina kilio, Paulo ananiambia alikuwa gerezani akaandika, hatutaki mkose kujua habari zao walio nini.
Waliolala msihuzunike kama wengine wasio na matumaini,
Endelea. Msihuzunike kama watu wasiokuwa na matumaini, huku akiwa na pingu akiandika. Endelea.
kwa sababu tukiamini ya kama Yesu alikufa akafufuka,
Tukiamini ya kwamba Yesu alikufa, asema kwa lugha nyingine ni kwamba tukiamini ya kwamba gharama amelipa nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Ndiyo
Hivyo wao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye
wale waliolala katika Yesu, asema Mungu atawaleta pamoja na nani?
na Yesu Kristo, na Yesu Kristo.
Pamoja na nani? Ndugu yangu, siidie muda Yangu jamani, kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 23 inasema, Biblia inasema hivi, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Haya yote ambayo tumewatangazia yanatokana na neno moja, gharama ya Ukristo. Natamani nione katika mkutano wa leo ni nani ambaye atasimama tunapomaliza kusoma hili shairi ambayo natamani ni nukuu, ambaye atasema ya kwamba nimeona gharama ya Ukristo ni zaidi ya kila kitu, iligharimu damu na damu. Ukisoma kitabu cha mwandishi mmoja ambaye anaitwa Ellen G. White, haleluya, huyu ni nabii, naweza mtumishi alimtangaza, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kitabu chake kinachoitwa Tumaini Kuu ama Vita Kuu, asema kuna wakati hii Ukristo wenyewe kunaona hii ukweli, kuna watu ambao walikuwa wanachinjwa. Mko mnaona, muangalie, si mnaona hii mchanga inaonyesha alama ya maji inapita, mko naona? Asema kuna watu ambao walikatwa vichwa. Kuna mtu aliye na mwingine anaitwa Jerome. Hii Biblia mnayoiona haikukuwa na huru. Kuna wale ambao walifungwa, walipofungwa waliwaambia, mko tayari kuikana imani? Mko tayari kuikana imani? Hawa Waisi na Jerome walilungutwa, walikamata mtu, wanamkamata na Biblia yake, wanamuweka pale katika mti, wanatia moto, wanatia moto. Sikiliza, kwa wale wanafunzi wa Yesu, kwa sababu ya muda ndiye naenda, kuna walio wakata na si wanamtia mtu pale, wanakamata si, wanaanza kufanya nini? Wanakata mtu. Huyu Isa na Jerome, dada White anatuambia ya kwamba waliweka moto wakamlunguza. Asema watu walivyokuwa wanauawa, damu yao ilitiririka kama mitoni. Kule kwenye mitoni ilikuwa inaenda, jinsi damu yao ilikuwa inafanya nini? Na ndivyo ukweli ulikuwa unaenda unazunguluka, unazunguluka, unatosha mtu Goma, unatosha mtu Butembo, unatosha mtu Ulaya hadi Kibongo leo. Haleluya! Ni nani ambaye atasema amelipa gharama? Na mimi niko tayari niwe miongoni mwa waabudu wa kweli. Hata nikwambie, sisi hatukuite kutuamini sisi. Usikatae kuamini kwa ajili yangu, lakini amini kwa sababu mimi niko tayari kufa kwa yule ambaye alilipa gharama kwa ajili yangu. Na ndiye tunakutangazia, na ndiye wanafunzi wa Yesu walipoteza maisha. Dada wetu anatuambia kwamba wako wengi waliochinjwa, wako wengi waliouawa. Nani anasema mimi nimeona ya kwamba gharama ya Ukristo ni zaidi ya kila kitu, nitampa Yesu maisha, sitadanganywa tena. Mtu analamka tu hapa anasema ya kwamba anaanzisha kanisa, na unakuja kusema hapa, sema una kanisa. Walioianzisha kanisa wa kwanza kuitwa Wakristo ni wakina Petro, wakina Paulo. Wewe kanisa lako ambalo umelianza leo unaliita kanisa. Nani anasema nitabatizwa leo, nitajiunga katika waabudu wa kweli? Apige hatua, njoo mbele, tangaza ushindi wako kwa Yesu. Anayesema ya kwamba na mimi niko miongoni mwa watakaobatizwa.
Gharama ya ukoo wa Yesu leo itakuwa halikwisha itakuwa
Yesu anakuita, simama. Gharama ameilipa Yesu. Haleluya!
vyote
Uza chote.
Utapata cha kupona
Asema hatutapona tusipojali. Hii ndio muda, simama. Yesu anakuita. Simama, piga hatua rafiki, njoo. Gharama ameilipa Yesu. Sauti inayokuita ni sauti ya Yesu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Simama mpendwa, njoo, Yesu anakuita.
Utapata cha kupona tusipojali.
Kata kama Yesu
Sikia
Yesu anakuita.
sauti, sikia inayokuita leo.
Yesu anakuita.
Dunia na vyote yanapita, yanatoweka.
Dunia na vyote vinapita.
Tutapata cha kupona tusipojali.
Yesu anakuita.
Sikia sauti, sikia inayokuita leo.
Yesu anakuita. Yesu anakuita, njoo.
Dunia na vyote yanapita, yanatoweka.
Dunia na vyote vinapita, vyote vinatoweka.
Tutapata cha kupona tusipojali.
Bwana Yesu anakuita.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kuona wale ambao wako mbele. Sikiliza, kuna wengine ambao wako na masindo. Acha nikwambie, niliwaambia katika sabato iliyopita kuna wagombea, kuna shetani na nani? Shetani na nani? Wako katika shamba wanapambana. Jinsi tuko hapa, shetani anakwambia hauyasikia bien, chungu utasikia tena nini? Bien. Mungu anasema mtoto wangu, tazama mikono alivyomwambia Tomaso, na hii ilimtia Tomaso nguvu na Tomaso akaokolewa. Na wewe leo unaweza kusimama na kuja hapa utangaze ukweli kama uko katika mkutano.
Tambua sauti ya Yesu inayo ya nyuma, usifikiri leo, moyoni kata shauri ya kufuata, tutapata cha kupona tusipojali.
Simama, Yesu anakuita. Hii ndio muda Yesu anakuita. Usifikiri tena ya nyuma. Kata shauri moyoni mwako, mfuate Yesu. Maji iko tayari, hatutapona tusipojali.
Tambua sauti ya Yesu inayokuita, ya nyuma usifikiri leo, moyoni kata shauri ya kufuata Yesu, tutapata cha kupona tusipojali. Sikia
Bwana Yesu anakuita, Yesu anakuita.
sauti inayokuita leo, dunia na vyote yanapita yanatoweka, tutapata cha kupona tusipojali.
Bwana Yesu anasema njoo leo. Dunia na vyote vinatoweka. Bwana Yesu anakuita.
Sikia
Sikia, Yesu anakuita.
sauti inayokuita leo, dunia na vyote yanapita yanatoweka, tutapata cha kupona tusipojali.
Mpe Yesu maisha yako. Yesu anakuita, mpe maisha yako. Dunia na vyote vinapita, tena vinatoweka. Bwana Yesu anakuita.
Sikia
Mtu mmoja tusomee kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa kwanza.
sauti
18 Ufunuo 18 mstari wa kwanza.
inayokuita leo, dunia na vyote yanapita yanatoweka, tutapata cha kupona tusipojali.
18 Ufunuo mstari wa kwanza. Kitabu kile cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza. Soma.
Nyuma ya maneno haya niliona malaika wengine
Niliwaambia aliandika maneno haya akiwa Patmo. Hakukuwa kwenye sikukuu, alikuwa peke yake. Nyuma ya maneno haya nikaona malaika mwingine akishuka toka wapi?
akishuka toka mbinguni, Mbinguni,
Gharama ya Ukristo. Akaandika nini Bwana?
mwenye malaika kubwa, mwenye mamlaka kubwa,
Asema mwenye mamlaka kubwa,
dunia ikaanguzwa kwa utukufu wake,
ndiyo, ikaangazwa kwa utukufu wake, ndiyo.
akalia kwa sauti kubwa akisema,
Akalia kwa sauti kubwa akisema nini?
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkubwa.
Mafundisho ya uongo imeanguka. Haleluya!
Amena.
Babeli maana yake machafuko. Tunaelewana? Huyu malaika alisimama. Mkisoma Injili ya milele inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi mstari wa 12. Malaika wa kwanza kama unasoma anasema ogopeni Mungu na kumtukuza. Waabudu wa kweli wanaitwa kumwabudu aliyefanya mbingu na nchi, bahari na vilivyomo. Acha niwaulize swali. Nikisimama mbele yenu nafanya miaka mingapi? Naweza kuwa na miaka ngapi? 30, 30, 40, 50, 55, 35. Si mnashindwa? Sasa uangalie mtu ambaye ana miaka ya kunishindia. Mtu amefanya mkanisa miaka zaidi ya 50, miaka 10, sijui miaka 20, lakini mwisho Yesu anamwambia ondokeni kwangu siwa. Bwana Yesu asifiwe. Asema umeanguka Babeli, mafundisho ya uongo. Limaliza, endelea.
Umekuwa makao ya shetani na boma la kila pepo mchafu na boma la kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Umekuwa makao ya shetani, ndiyo, ndiyo.
Kwa maana mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Kwa maana sishangae kuona watu wataki kuamini, jamani, wamelewa. Haleluya.
Amena.
Usiye miongoni mwa watakaoleta. Unajua mvinyo inayosemekana hapa ni mafundisho ya uongo. Watu wanatamani wawaambie harashaka baba baba. Paulo anasema kama ni kunena kwa lugha, kama hiyo lugha haina wa kutafsiri na ile lugha haiishi, ile lugha ile hiyo mtu anyamaze asihubiri.
Yesu anakuita leo. Nenda katika 7 Ufunuo mstari wa kwanza.
Ufunuo sura 7. Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza nayo inasema, nyuma ya maneno haya nikaona malaika mwingine akisimama katika
Inasema nini? Mnasikia hii? Mnasikia ni maneno. Alianza na nyuma ya maneno, anakuja tena na nyuma ya maneno, nyuma ya maneno, nyuma ya maneno. Endelea.
Nyuma ya maneno haya nikaona malaika mwingine,
Akaona nini?
nikaona malaika wane
Akawaona malaika wane. Malaika wangapi?
wane wakisimama katika pembe nne za dunia,
Wane, ndio. Asema hawa malaika walisimama, mmoja katika hii pembe na mwingine katika hii pembe. Je, wakaaji wa dunia tupo? Yohana kaonyeshwa malaika wane walioshika pembe nne za dunia. Ndio, endelea.
wakizuiza pembe nne za dunia.
Asema walikuwa wanazuia pembe, upepo kwa unabii. Biblia ina tafsiri upepo ni hukumu. Asema walikuwa wanashika pepo nne, ama ni hukumu wa Mungu ambao uko tayari kuhukumu nini dunia. Endelea.
Naendelea, inasema upepo usivume juu ya dunia,
Ndio. Asema hukumu isivume juu ya dunia, kwa lugha nyingine ndio, wala juu ya bahari.
wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote, mti wowote.
Asema juu ya wala mji yoyote, na kiboko ipo.
Amena.
Ndio.
Nikaona malaika mwingine akipanda toka upande.
Hao wane walikuwa wanashika, wanaangalia dunia, wako tayari, wanaona maovu, mwanaume na mwanaume. Tuambieni ukweli jamani, tuambieni ukweli. Hivi niko hapa sawa na wasawa mie sawa, tunasimama asema tunabarikiwa ndoa. Na makanisa mnayoiamini nyinyi ambao hamtaki kutoka Babiloni ndiyo inayobariki hiyo ndoa, mwanaume na nani? Machafuko iko. Malaika walikuwa tayari kuacha, lakini kukatokea sauti, ndio malaika mwingine akaja,
Nikaona malaika mwingine akipanda toka upande linalopotoka jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai.
ndio asema wakina Mathayo, wakina Petro, wakina Paulo wangali. Akaona malaika mwingine akija, asema anatokea katika upande, ndio,
Akawapigia kelele wale malaika, akawapigia kelele wale malaika, akawapigia kelele, akawapigia kelele kwa sauti kubwa wale malaika wane waliopewa kuzuru dunia na bahari,
ndio, akapaza sauti, ndio, kwa sauti kubwa, asema wale waliopewa kuzuru nini?
dunia na bahari,
Niliwaambia ya kwamba upepo hiyo ambao walikuwa wanashikilia ni hukumu ya nini? Ya Mungu. Asema walikuwa wanaikamata, asema akawageukia, akasema nini?
akisema, msizuru dunia wala bahari.
Akisema msizuru kwanza dunia. Sikiliza, twende polepole. Neema gharama aliilipa Kristo. Asema tajari kwa machukizo ambayo yanatokea duniani leo. Watu leo ni wabaya. Unajua huku kwetu Masisi leo inakuwa tu kitu unaona watu wanakuwa nauza Masisi. Nadanganya? Nadanganya? Watu leo hawaogope tena nini?
Masisi.
Hawaogope tena dhambi. Kuona leo haiko shida tena, watu hawakuliane tena, machafuko inatokea. Malaika anasema msizuru kibombo. Watu wa kibombo, dunia yote hii giza isipige Kindu, giza isipige Ethiopia, giza isipige, si tuko Mkongo kwanza, haikupiga Kasongo, haikupiga huku, haikupiga kule. Haleluya, Yesu uhimidiwe kwa sababu utukufu wako ulionekana.
Amina.
Na tuko natangaza hii yote ni dalili. Usizuru kibombo kwa sababu ya nini?
Wala bahari wala miti, hata utakapokwisha kutiwa muhuri watumwa wa Mungu wetu juu,
Wala bahari wala miti. Asema hata utakapo, asema hata pale waabudio wa kweli watakaposhatiwa munini? Muhuri.
muhuri.
Yesu anakuita simama uje. Tumewaonesha muhuri wa Mungu ni nini, tumewaonesha alama ya Mungu ni nini. Bwana Yesu anakuita simama, piga hatua. Na waza katika mkutano kuna mwingine ambaye yuko pale ambaye bado hajasimama. Yesu anasema njoo,
Habari njema kwangu, habari njema kwako, sikiliza kwa makini, neema ni bure,
habari njema kwako, njema kwangu. Sikiliza kwa makini, neema ni bure, ndio ilitolewa kwa wote.
alitolewa kwa wote tuliyetanga mbali kama kondoo bila mchungaji, kwa neema yake akatuokoa.
Asema tulitanga mbali kama kondoo ambao wana mchungaji. Ndiyo
Neema iliyoshuka ilisafisha njia ya wokovu, ilitolewa na Mungu
neema ilishuka ikasafisha njia ya wokovu ili wewe upite.
Mathayo aliuawa, Paulo aliuawa, Petro aliuawa, Tomaso aliuawa, wote walilipa gharama ili injili ikufikie.
Neema ya bure juu yangu, neema ya bure juu yako, ilitolewa kwa ajili yangu na ilitolewa kwa ajili yako.
Wanapokuwa naimba, usimame ndugu yangu, pokea neema ya Mungu tena kwa bure.
Pokea neema ya bure toka kwa Mungu Baba.
Mbarikiwe sana waimbaji. Ndio, neema ilishuka ikasafisha njia ya wokovu, ndio
Neema iliyoshuka ilisafisha njia ya wokovu, ilitolewa na Mungu Baba kwa wenye dhambi.
ilitolewa kwa wenye dhambi.
Neema ya bure juu yangu, neema ya bure juu yako, ilitolewa kwa ajili yangu na ilitolewa kwa ajili yako.
Neema ya bure juu yako. Majirani mliokuwa mnatufuata, tunawaalika hii ni wakati wa kusimama sasa na kupiga hatua.
Pokea neema ya bure toka kwa Mungu Baba.
Pokeeni neema ya Mungu bure. Yo, asante waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie kitu, hata kama wengine wanaweza kusema mie sitaamini kwa mwenye uko naambia utaamini kwa njoo nani? Njoo mwenyewe anakupatia pumzi. Niliuliza mtu mmoja juu ya nini tungali wazima leo. Mnasikia ile swali? Mwingine anawaza ya kwamba iko mzima juu ifo ajenge nyumba Kindu. Mwingine anafikiri iko mzima leo juu ajenge nyumba sijui Bukavu. Mwingine iko mzima leo sijui kama afanye project gani. Acha nikwambie, kama ungali mzima leo ni kwa sababu ya kusikia neema ya nani? Uache dhambi yako. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14, neno la Mwenyezi Mungu linasema, na habari njema ya ufalme itakapohubiriwa katika mataifa mangapi?
Yote.
Mataifa mangapi?
Yote.
Mataifa mangapi?
Yote.
Je, Kibombo iko miongoni mwa hiyo mataifa?
Ndiyo.
Ndipo mwisho itafanya nini?
Itakuja.
Mtu ajuwake. Waimbaji wanapokuwa wanapiga wimbo, kubali neema ya Bwana. Simama pale ulipo, Yesu anakuita. Bwana Yesu anakuita.
Yesu alilipa bei bure kwa
Anasema Yesu alilipa gharama kwa kifo chake.
niliyestahili kifo, kabeba msalaba wangu,
Yeye ambaye ni Mungu mtakatifu katoa maisha yake kwa ajili yangu nawe.
anatuhitaji kwangu, niupe moyo wangu, apate nafasi ndani yangu, kwa neema yake akatuokoa.
Si ukubali, kata kamba ya shetani. Oh, kwa neema yake akatuokoa, neema yake ikashuka.
Neema iliyoshuka ilisafisha njia ya wokovu, ilitolewa na Mungu Baba kwa wenye dhambi.
Ndiyo, neema ilitolewa ya Mungu Baba kwa wenye dhambi.
Neema ya bure juu yangu, neema ya bure juu yako, ilitolewa kwa ajili yangu na ilitolewa kwa ajili yako.
Tena neema hii ni ya bure kabisa.
Pokea neema ya bure toka kwa Mungu Baba.
Pokea neema ya bure, tena bure.
Neema iliyoshuka ilisafisha njia ya wokovu, ilitolewa na Mungu Baba kwa wenye dhambi.
Neema ilishuka ikasafisha njia ya wokovu iliyopita.
Neema ya bure juu yangu, neema ya bure juu yako, ilitolewa kwa ajili yangu na ilitolewa kwa ajili yako. Pokea neema ya bure toka kwa Mungu Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua tulitangaza injili na tuko tunaitangaza. Kuna mama mmoja ambaye historia hii nawaza wengi wameimba hata kwa nyimbo. Huyu mama alikuwa anatoka kupori. Alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka wapi? Akakuta watu wanajaa kulupango. Alipokuwa mbali akaona moto huko unatoka, akaenda, mbona pale ni kwa jirani? Kumbe kulikuwa kwa jirani. Alipofika, jamani tuko pamoja? Akaona watu wanazunguka nyumba yake wakimwangia maji wanashindwa. Mwishowe wakasema basi hii nyumba haitapona tena. Wakaona mama anakuja, mama anasema mniache, ndani mna mtoto wangu. Ndani mna nani? Mna mtoto wangu. Mama akatamani kujitupa ndani ya moto, wakamzuia, akawaluma meno, Akakata hiyo mikono iliyokuwa na nani, wakamwacha. Alipowangata akajitupa ndani ya moto. Alipojitupa ndani ya moto, ndani mlikuwa mtoto wake. Mtoto akaikuta kitoto mule ndani, tunaelewana? Hiyo moto kio kinalia tu kinafanya fanya hivi kibebebe, sawa? Akakamata nguo yake akakifinika, akakitia kifuoni. Alipokitia kifuoni akakubali alungule. Watu wakasema huyu mama na mtoto wanafia humu. Akatoka mle. Alipotoka mle aishalungula sura yote, wakaangalia mtoto, mtoto akawa na kidonda. Haleluya! Mama ule akasema hakuna atakayenipenda tena. Mume wake alimkataa kwa sababu sura yake ililungula. Watu wote walimwogopa. Alikuwa akisimama akichomoka. Unajua mtu anayeungula mbaya akakuwa sa mtu wa kutisha, akakuwa sa kiumbe cha kutisha. Na alikuwa mrembo, alikuwa angali mwanamke ambaye alikuwa angali na mtoto mmoja. Baadaye mtoto alikomaa akaenda kusoma. Mama alimsomesha, baadaye akachoma chuo kikuu akaenda Ulaya. Alipoenda Ulaya akamaliza university akapata kazi. Haleluya! Mama akasikia kwamba mtoto wake ndiye anakuwa mkuu, akasema nitaenda kuona mtoto wangu. Haleluya! Mnajua kilichotokea? Alipofika kule akakuta mlangoni, mama, unatoka wapi? Kwanza mama ili afike kule aliuzishaka vitu yake yote, akampelekea mtoto wake kizawadi. Alipofika akasema, mtoto wangu, hii ni picha yake. Walipomwambia bosi, mama yako iko mlangoni. Mtu moya kitu kimoja saa mama yako, kama ni yeye bosi hatujui. Aliposikia ile habari, akasikia ile habari, alifika akasema mumutoshe, akamlipia hoteli. Alipomlipia hoteli, haleluya, alipomlipia nini? Akamwambia mama, lomba pesa yote unayotamani kulomba nikulipe, urudie wapi? Wewe uko mama wa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana kwamba alikuwa na sheria? Tuone mkutano. Majirani ambao wanasema alikuwa na sheria, tuone mikono. Alikuwa na sheria? Alikuwa na sheria? Kama aliitwa bosi ni kwa sababu ya nani? Kama aliendelea kufanya vile vyote ni kwa sababu ya nani? Sasa huyo mama ni Yesu, ambaye kama wewe unapumua leo, unachezea injili leo, alikufa msalabani. Lakini leo unasema sikutaki, nataka unibariki, lakini sitaki kukupa uzima tena. Mama anaendelea kukupa maisha, anasema nikubali leo.
Tunaye Bwana mmoja, tuna Biblia moja, tunayo imani moja, nia moja ndiye Yesu, hivyo yapasa ubatizo uwe mmoja.
Tunatamani kufunga, lakini Yesu anakuita na saa hii ni ya ubatizo. Mpe Yesu maisha yako.
Zifuateni nyayo zake Bwana Yesu,
Hii ndio wakati ya kumpa Yesu maisha yako.
hivyo yapasa ubatizo uwe mmoja. Zifuateni nyayo zake Bwana Yesu. Kutetea au kuruka moto,
Bwana Yesu anakuita.
ni maji na nyunyiza kichwani,
Kuna wengine wako pale wanasema nilishakabatizwa, hiyo sio ubatizo.
Barua au kushika mkono, kwa kuteswa na kubeba msalaba,
Wimbo utakapomalizika tutafunga. Yesu anakuita,
zamishwa
njoo uzamishwe ndani ya maji.
ndani ya maji, ndani, ndani, omba Mwokozi, zamishwa
Yesu anakuita njoo, ambaye alifanya dhambi alizamishwa.
ndani ya
Mwamini Yesu, ampe Yesu maisha yako. Hata unatusikia kwa mbali, mpe Yesu maisha yako.
omba Mwokozi. Watoto hawabatizwi, wanawekewa mikono kwa kupewa mibaraka mikononi mwake Mungu, kwani watoto hawawezi kuamini na ubatizo ni kwa waamini,
Bwana Yesu anakuita. Hii ni bonisi ambayo Mungu anakupatia. Tunaishi miaka ya bonisi. Mpe Yesu maisha yako. Bwana Yesu anakuita. Mwamini Yesu, mpe Yesu maisha yako.
kwani watoto hawawezi
Watoto hawawezi kuamini, lakini wewe umehubiriwa.
Kwa bendera au kuruka moto,
Asema bendera sio ubatizo,
beba maji kanyunyiza kichwani,
kubeba maji kunyunyizwa kichwani sio batizo,
kwa barua au kushika mkono,
hiyo nayo haiko batizo.
kwa kuteswa na kubeba msalaba.
Au tembea kimsalaba namna gani? Lakini ubatizo ni nini?
Zamishwa
Uzamishwe ndani ya maji. Yesu anakuita,
ndani ya maji,
Yesu anakuita.
ndani.
Bwana Yesu anakuita. Asante waimbaji. Hiyo refrain ya mwisho, nina imani kuna mtu, nina imani ya kwamba kuna mtu katika mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi katika mkutano walishakasikia historia ya Nuhu? Wangapi? Haleluya. Mchungaji Pastor Venant, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana na vijana wote waliohubiri. Mnajua hakuna mhubiri mkuu aliyehubiri kama Nuhu. Nuhu alisimama kwanza. Mungu alimwambia Nuhu, nijengee safina. Ajenge nini? Watu wangapi wataingia ndani ya safina? Dunia yote. Kuna wengine wanawaziaga sema Nuhu alikuwa Mungu alimpatiaga ingine utajiri. Hakuna. Alimwambia jenga nini? Nuhu akaanza kujenga, akajenga, akajenga kisafina kikubwa. Baadaye Mungu akamwambia Nuhu, simama, anza kuhubiri. Nuhu akaanza kuhubiri, mvua itanyesha, mvua itanyesha. Mnajua tangu mwanzo wa kuumba kwa ulimwengu mpaka pale wakati wa Nuhu, tunapojifunza Biblia, mvua ilikuwa hainyesha. Haleluya! Kama uju wake kuanzia uumbaji mpaka kipindi cha nani? Tuko pamoja? Wale watu mvua ya kama ile walikuwa kama wayaiona. Sasa wakawa wanamwambia Nuhu, Nuhu iko na akili. Sawa vile na wewe unaweza kusema hapa tuliko na akili, si wote tutapotea. Si wote kweli tutapotea. Unapokuwa tutaishia andiko yetu ya mwisho, kitabu ya Mathayo 15 mstari wa 6 hadi 9. Pale ndipo tutaishia. Nuhu yeye alihubiri. Anapoambia watu jinsi tunavyohubiri, watu wanasikia, wanamsikia Nuhu, wanafunga masikio kama yako. Na Yesu anasema, njoo mwanangu, gharama nimelipa, piga hatua, njoo. Wakina Petro walikufa kifo kibaya, wakina Isi na Jerome, wengine walipigwa fimbo, wengine mishale. Nuhu alipohubiri dunia yote walimsiaki, lakini muone jinsi wanadamu walivyo. Mungu akamwambia Nuhu, umehubiri sana, acha nikuoneshe. Nuhu, simama, hubiri wanyama. Haleluya! Nuhu akaanza kuhubiri wanyama, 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 kimbieni, mvua itanyesha. Naomba mnielewe, naomba mnielewe. Ukitaka leo kamate mbuzi uichinje, inakungoyaka. Haleluya! Ikumbe mwisho wake. Ukipenda uwe kuku leo itakuchunga. Nyama na nyama, kama koto au mbuzi au kuku inaona hii kabemba. Mnajua kabemba? Mnajua kabemba? Kuku ikiona kabemba inaanza kuzunguluka, inasemaga ni nani? Adui. Kuku inafanya namna gani? Kama watoto yake inaenda kuifanya nini? Kumbe kuku nayo ina nia ya kufanya nini? Ya kuishi. Nuhu akageukia nyama, nyama, wanyama, mvua itanyesha, kimbieni. Wanyama wakaanza kukimbia. Mungu akaona hapana, ukamate wawili wawili kwa nyama chafu, sawa, kwa nyama safi saba. Haleluya! Wanyama wakatubu kwa wingi kwa mahubiri ya nani? Lakini binadamu wakafunga nini? Usiache nafasi yako mbuzi aichukue. Unaweza kuanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako iko. Nuhu aliokolewa yeye na jamaa yake, watu 8 tu, lakini hapa tuna zaidi ya watu, na wewe unaweza kujiunga. Najua mkiimba mnaimba kwa mwisho, uwasomee Mathayo 15 mstari wa 6 hadi Mstari wa 9. Kuna watu wengi ambao wako hapa wanasema mimi ni muabudu tayari na kanisa langu. Soma.
Yeye aheshimu baba yake, mumefanya neno la Mungu kuwa bure.
Anayeheshimu baba yake asema kuna watu ambao wamefanya neno la Mungu kuwa kitu bure. Wewe unadhania una kanisa, una imani, kumbe unafanya neno la Mungu kuwa kitu ngapi?
Kuwa bure kwa sababu ya desturi zenu.
Bure. Sababu ya desturi zetu. Unajua, twende polepole. Kuna wengine wana tabia ya ibada ya mazoea, wanalamka, wanaenda kanisani, wanaomba, oh, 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 oh. Wanacheza, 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 mnaona, tunaelewana, lakini hawajui ya kwamba hukumu inakuja. Kuabudu kwa mazoea, mnaifanya injili kuwa kitu bure. Endelea.
7.
Ndio.
Ninyi wadanganyifu, Isaya alitabiri vema juu yenu akisema,
Wadanganyifu. Nabii Isaya katabiri nini? Ndio.
vema juu yenu akisema, watu hawa wananiambia.
Alitabiri nini? Tena mwandishi Mathayo anasema alivyotabiri Isaya, alitabiri vyema, hakukosea. Ndio.
Watu hawa wananikaribia na vinywa vyao
Hawa watu wananikaribia kwa vinywa wao tu, ndio, wananiheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao i mbali na Mungu.
na wananiheshimu na midomo yao, lakini moyo wao ni mbali nami.
Asema kwa nini mioyo yao iko mbali na Mungu? Endelea, huyo maliza.
Kenda.
Kenda.
Lakini wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Lakini wananiabudu. Asema kuna ibada ya bure. Unajiita Mkristo ambao una misingi ya mitume na manabii ambao walishika amri 10 ya Mungu, walishika Sabato. Haleluya.
Amena.
Ibada yako ni ya bure. Anayeita si mimi tena, hii maneno kanukuu Mathayo. Aliyesema ni nani? Ni Yesu. Ibada unayoifanya ni ya bure. Bwana Yesu anakuita. Waimbaji, mpatie Pastor Bena microphone. Mpe Pastor Bena microphone. Wanapokuwa wanaimba wimbo, mtumishi wa Mungu anapokuwa anasogea na anapochukua kile kikaratasi, yuko tayari kama Yohane Mbatizaji kwenda kubatiza watu. Atakapokuwa anasema, kubali mpendwa kumpa Yesu maisha yako. Waimbaji, mpigie Pastor Venasi refrain tu kabla yeye kuongeza wito baadaye. Kuna mtu ambaye angali katika mkutano. Mnajua shetani hataki kuacha wengine.
Agizo lake Mwokozi, nendeni ulimwenguni, muwafanye mataifa wote kuwa wanafunzi, atakaye amini abatizwe.
Ndio. Tumefika Kibombo, tumewafanya kuwa mataifa. Haleluya, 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 haleluya.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Injili imehubiriwa kama ushuhuda,
Kila atakaye amini abatizwe.
kama Yesu alivyosema, kubali Yesu, mpe maisha yako.
Kwa jina la Baba
Aaminie na kubatizwa ataokolewa, atakataa atahukumiwa.
Kwa bendera au kuruka moto, si ubatizo. Beba maji na nyunyuza kichwani, si ubatizo. Kwa barua au kushika mkono, si ubatizo. Kwa kuteswa na kubeba msalaba, si ubatizo. Zamishwa angani, ndani ya maji, ndani, ndani, kama Mwokozi.
Haleluya.
Zamishwa angani, ndani ya maji, ndani, ndani, kama Mwokozi.
Asante sana waimbaji, wana wa Mungu.